We are right now tuko a place called Kithimani. Na this is in Machakos County, and actually from Kithimani town to here it is just 5 minutes drive.
Imagine mi nimeingia tao, nimeingia Kithimani kidogo kidogo nikashtukia nimefika.
Tuko kwa shamba.
Tuko kwa shamba already. So it's an ideal place. It has taken us 5 minutes to get here. And so number one ni ati unafika haraka. It's very accessible. It's just 5 minutes from where we are. Yes.
Exactly. And actually, if you want to know where these plots are, it is just next to Chumbani Primary School. If you know Chumbani Primary School, next it is Faraja Settlers plot, and this plot, they are 50 by 100 piece of plot. And if you want to own this plot, you can just call the number on your screen, 0705 525252, and they are 50 by 100 piece of plot.
Yes.
So if you want to own this plot, mtu anafaa kukuwa na pesa ngapi?
Mtu anafaa kukuwa na 300. Tuko na offer, by the way, wacha niweke disclaimer. Tuko na offer ya Kenya shillings 370,000.
Only.
Hiyo ni offer. Deposit, it is 50,000 payable in 6 months. Yes.
And it is good our viewers to know that this amount is inclusive of your title deed.
Yeah, hakuna malipo ingine.
Hakuna charges zingine zinaongezeka after you have completed paying this amount. And remember that after completion of this amount, 370,000 Kenya shillings cash, all you have to do is wait for just one month for your title deed.
Utakuwa umepata title deed yako, eh? So kwa wale maybe mnauliza ni amenities gani tunaongelelea, tumewaambia shule iko hapo Chumbani school. After that we have the plots over here. Tuko na stima.
Ndio hii.
Ya, tuko na maji. Immediately after the center, the town center that is next is a market, a very big market inaitwa Kimango. Kimango Market. So mambo yako imeangaliwa vizuri.
Kabisa.
Na barabara mnasikia nduthi.
We are just next to the road.
We are just next to the road. Barabara iko hapo. So guys, you are sorted na hii offer haikai.
It's just one week.
Mko karibu sana.
Yeah. Habari zenu guys, hope you're well. My name is Hiram Maina aka Kamuhunjia, and I always appreciate you following this YouTube channel and supporting it, and I always tell you that this is a godly platform that he has given us so that we can be able to interact. And by interacting, I'm able to bring you humanitarian stories all over the country. And where I am right now, I am in Mombasa County, so that I can bring you these stories so that we can be able to also influence the society in a positive way. Today I have a very, very sad story of a young man. He's 35 years old and he has three children. His name is Nelson. Now, Nelson has gone through a lot because he gave birth to three children who are homosexual. And when we will be hearing his story, you will come to realize that Nelson was raped as a young boy, and this is kind of a story repeating itself. He was raped by his uncle. And after that incident happened when he was around 10 years old, Nelson changed his sexual orientation and he became also a homosexual. But he later got delivered and he married, and now he has three children who are 17 years old, and the last born is 12 years old. Around that age, but he will be telling us more about that. But now, reality has started hitting his mind, because he has come to realize that his three children are also homosexual, one girl and two boys. And this is a story that I'm sure you will want to hear. So come with me so that we can be able to hear his story. I'm Hiram Maina from Mombasa County. And remember, we are always proudly sponsored by Faraja Settlers Limited. I hope you watched the advert that I aired earlier, and I know that you'll make the best decision to invest in those amazing deals. So come with me as we start to hear his story. And guys, with me I have Nelson, and we will be talking about his life story and the challenges that he has gone through in life.
And I'm sure by the end of today's program we will learn a thing or two. And without further ado, help me welcome him. Habari yako?
Mzuri.
Naweza taka uangalie kamera yenye iko hapa mbele yako, utuambie majina yako kamili kama venye nimesema hivyo Nelson, and then utuambie ulilelewa wapi.
Okay. Kwa majina anajulikana kama Nelson. Mimi ni mzaliwa wa Mombasa na nimelelewa Mombasa. Yeah.
Kusomea pia umesomea huko?
Yeah, nimesomea Mombasa. Yeah, nilisomea Likoni Primary, then nikaproceed nikaenda Likoni Second. Nikamalizia hapo. Yeah.
Nelson, kwa sasa uko miaka ngapi?
Kwa sasa niko miaka 35.
35.
35. Yeah.
Nataka tuanzie pale ukiwa mtoto mdogo, maana ulikuwa umeniambia ulikuwa unaishi na anko yako. Uniambie ukiwa mtoto mdogo na ulijipataje unaishi na anko yako?
Okay. Ilikuwa ni kitambo kidogo, lakini sio kitambo vile. Nilikuwa na miaka kama 8, 9 ndo nilijipata kwamba naishi na ankoli yangu. Wazazi wangu walifariki nikiwa na miaka 8. Ndo jukumu lote likaenda kwa ankoli yangu. Sasa akawa naishi naye, lakini alikuwa bado hajaoa. Yeah.
So ukaanza kuishi naye ukiwa around 8 years.
8 years.
So uhusiano wenu ulikuwa aje ulipoingia sasa kwa nyumba yake?
Unajua mimi kusema ule kweli, nilipokuwa mdogo nilikuwa nampenda sana ankoli yangu. Kwa sababu alikuwa rafiki wa karibu sana. Hata enzi wakati wazazi wangu walikuwa bado wako hai, alikuwa akija akitembelea, akinichukua tukaenda matembezi, alafu tunarudi nyumbani, yeye anaelekea kwake. Ya, sasa ndio maana nikakwambia baada ya wazazi wangu kufa, yeye ndo alinichukua, maana ndo alikuwa karibu sana na mimi, ambaye alikuwa anijua njia zangu vile ninavyoishi kutoka nikiwa mdogo.
Kwa hivyo uhusiano wenu ulikuwa mzuri hata wazazi wakiwa hai.
Haya, hata wazazi wakiwa hai.
So sasa umefika kwa nyumba yake, ilifikaje sasa mkaanza kukua na ile uhusiano sasa anaweza lala na wewe?
Okay, ule ukaribu wetu, unajua mimi nilikuwa sana, nilipokuwa mdogo nilikuwa naogopa sana kulala peke yangu. Alikuwa amenitengea chumba kando, lakini ikawa mimi sipendi kulala peke yangu kwa sababu ya uoga. So unajua wakati mtoto ukiwa mdogo unakuwa na uoga kulala peke yako. Nilikuwa nimezoea kulala sana na wazazi wangu karibu. Sasa ikambidi pia yeye niende kulala na yeye katika chumba chake. Wakati huo mimi ni mdogo, sikutegemea kama ingetokea kilichotokea. Unaona? Sasa ndo nilijipata hapo, maana kwa sababu ya uoga ndo nilienda karibu na yeye kulala na yeye.
Na sasa I'm sure it was a process, si ati alikuja kama amekurape. So ilianza mumeanza kulala na yeye.
Yeah.
Alikuwa anaonyesha maybe signs ati anakutaka.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa tu ile ukaribu tu wa kawaida. Nikishtuka usiku anatuliza kama hivyo. Lakini kadri muda ulipokuwa unazidi kuenda, ikawa naweza kuwa nimelala, sijashtuka, sijafanya lolote, lakini nashangaa nikishtuka mkono wake ananishikashika miguu. Unaona? Sasa ikawa inanishtua, lakini sikuwa na uhakika kwa nini anafanya hivyo. Nikaona labda ni ile tu mtu mzima anatuliza mtoto alale. Sasa mimi sikuchukulia maanani sana, nikaona ni kawaida tu. Lakini muda ulivyokuwa unazidi kuenda, ilifika wakati mpaka akawa ananishika sehemu zangu za siri.
Za siri.
Sasa ndo nikashangaa.
Kama bado mmelala ama?
Tumelala pamoja, yani kwa sasa siku zinaenda, tumelala pamoja. Sasa ni siku tofauti tofauti. Siku hii ananishika kama miguu, ananituliza, siku nyingine ananishika sehemu za siri. Kitu ambacho mimi mwenyewe kilinitia wasiwasi. Japokuwa nilikuwa mdogo lakini kilinitia wasiwasi. Itakuwaje mtu mzima ananishika sehemu za siri, mtoto mdogo?
Na alipokuwa anakushika sehemu za siri, we mwenyewe ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nikishtuka naacha. Ile nikishtuka kutoka usingizini anaacha.
Aha. Alafu we mwenyewe kibinafsi haukuona maybe unaweza ambia mtu kuhusu venye anafanya?
Sasa sikuwa na uhakika, alafu nilikuwa muoga. Niliona nikiambia mtu huyu uncle yangu atanichukuliaje mimi?
Na niye mnakaa na yeye.
Na nakaa na yeye, unaona? Maana alichukua jukumu lote la kunilea mimi. Unaona? Hata kunilipia skuli yeye ndo alikuwa anilipia baada ya hapo. Sasa nilikuwa na ile uoga kuambia mtu nje kwamba uncle yangu anafanya hivi na hivi na hivi na anifanyia hivi. Kwa sababu sikuwa na uhakika. Na pia vile vile sikujua atafanya nini baadaye zaidi nikielezea mtu nje.
Okay. So as now time went by, ilifika mahali akakurape.
Ya, sasa mahali hapo ndo kidogo ilini affect kiakili kwa sababu
Nataka utuambie the process ya ili happen aje.
Okay. Sasa kama ulivyosema, kama ulivyoniuliza kwamba sikuambia mtu nje. Sasa ikawa siku moja tuko nyumbani, ni usiku kama saa 2 hivi. Akaingia. Unajua sijakwambia mwanzo kwamba uncle yangu alikuwa mlevi. Alikuwa mtu ambaye akija usiku amelewa. Sasa mimi niko nyumbani peke yangu namngoja arudi ili aandae chakula tule. Alipokuja alikuja vizuri kabisa na chakula mfukoni. Akaingia akaandaa chakula vizuri bila ugomvi wowote. Tukaenda mezani tukala tukamaliza. Tukaenda kama kawaida kitandani. Sasa ikawa mimi nataka kwenda kitandani lakini na ile uoga. Huyu amelewa lakini sasa sijui atanifanyia nini. Kama akiwa hajalewa ananifanyia vile. Sasa akiwa amelewa atanifanyia nini? Wakati huo nilikuwa na kama miaka 9 naelekea 10. Sasa kufika kitandani ikawa sasa anafanya kama vile anavyofanya kawaida. Ananisongelea, ananishika miguu vile vile, ananituliza. Sasa akishaona kama anaelekea kulala ndo anaelekea tena kwenye sehemu za siri. Unaona, akinishika pia na huko nyuma. Hicho kitu pia kilinishtua sana kwa sababu niliona sasa amezidi. Nikashtuka, nikaanza kupiga kelele, nikaanza kulia kwa nguvu. Alinishika kwa nguvu na ndivyo alivyonirape. Ya, sikutegemea, nilipiga kelele, maana pia mwenyewe alishtuka nilipopiga kelele. Sasa ikabidi kile kitu ambacho alikuwa akihitaji akifanye kwa nguvu kabla sijatoroka.
Ehe. So alipofanya hicho kitendo, kuna hatua ulichukua?
Sasa baada ya hapo nilikuwa mwoga pia kutoka nje kwa sababu iliniumiza. Iliniumiza kiasi cha kwamba nilikuwa siwezi hata kutembea vizuri. Sasa ilibidi nibaki ndani tu. Sasa sikujua huko nje alikuwa anaambia watu nini. Manake mimi kitandani, kitandani na mimi.
So uliendelea kulala bado na yeye?
Sasa ikawa baada ya hapo yeye hataki tena kukua karibu na mimi. Akanitoa hapo akanipeleka kwa chumba changu kwa sababu naumwa. Unaona, obviously hapo hawezi nifanya lolote. Sasa ikawa yeye ni kuniletea tu madawa za painkillers peke yake. Yeah. Sasa ikawa mimi na kitanda, kitanda na mimi. Sasa sikujua wa kumwambia ni nani. Maana nilikuwa mdogo na sikujua nitamfuata nani ambaye labda nikimuelezea atakuwa na ile nguvu za kuja kumface uncle yangu na labda kumshtaki kokote. Sikujua ni nani ambaye nitamfuata. Lakini naona baadaye kulikuwa na majirani hapo karibu, akawa sasa wanauliza mtoto yuko wapi? Ikawa wako nje nasikia wanachoongea. Wanamuuliza uncle yangu mtoto yuko wapi? Uncle yangu yeye anazidi kusema kwamba mtoto anaumwa yuko ndani. Sasa Anaumwa yuko ndani.
Anaumwa.
Sasa nilisikia wakimuuliza kwamba kama nilikumbuka vizuri, anamuuliza kama anaumwa mbona umpeleke hospitali?
Inafika kiasi kwamba mtoto anaumwa yuko kitandani na umpeleke hospitali, wewe kumletea tu madawa ndani. Sasa ikabidi awafukuze hao watu. Aliwafukuza. Baada ya siku 2 palikuja askari na wao majirani. Walipokuja askari, uncle yangu alikuwa yuko nyumbani. Ndio ikabidi wavunje mlango waingie ndani. Walipoingia ndani wakanipata mimi niko kitandani. Japokuwa sasa nilikuwa sasa ninapata kidogo naweza tembea, lakini bado nimeumia tu kwa nyuma hivyo. Wakanichukua na wakanipeleka hospitali.
Kwa hivyo walijua ni nini ulifanyiwa?
Mara kwanza hawakujua. Walishangaa siwezi tembea, kuongea nina uoga. Sasa walinichukua tu wakanipeleka tu hospitali.
Uliongea baadaye?
Sasa niliongea baadaye baada ya matibabu.
Kuna mtu mwingine wa familia alikuja kujua kuhusu hiyo maneno?
Unajua mimi familia yangu kidogo sio eti ni kubwa vile. Maana nyanya zangu walifariki, wazazi wangu pia wakafariki. Sasa ikawa mimi ndo mtoto pekee. Mpaka wazazi wangu walifanikiwa tu kunipata mimi. Mtu ambaye alijitolea kuja kunilea ni uncle yangu. Unaona? Na kulikuwa pia na auntie yangu mwingine, lakini wao alikuwa na majukumu na watoto wake. Isipokuwa alikuja baadaye baada ya kusikia hicho kisa. Alikuja mpaka hospitali. Sasa ikawa vile yeye na majukumu na watoto wake, akasema pia mimi sina shida, nitamchukua vile huyu uncle yake ametoroka, wacha mimi nimchukue nikaishi naye.
So uncle yako ni kama alijua kuwa askari wamekuja.
Baadaye nashuku baadaye alijua kwamba nimekuja kuchukuliwa na askari.
Akatoroka. So alitoroka kabisa.
Alitoroka. Mpaka leo sijui yuko wapi.
Hadi wa leo hujui?
Sijui yuko wapi. Sasa sijui kama yuko hai ama pia alifariki. Lakini ni miaka kitambo kidogo kama nilivyosema, miaka 9 10. Nilikuwa hicho kisa kilinitokea. Na sasa hivi niko miaka 35. 35 years, hizo ni miaka mingi.
So ukachukuliwa sasa na auntie yako.
Nikachukuliwa na auntie yangu.
Did now you know that situation ili affect maybe your mental health, your sexual maybe state?
Tena sana, ilini affect sana kiakili kwa sababu nilishindwa nitaface vipi wenzangu nje. Nitawaambia nini? Sasa ikawa niko na uoga kila siku nikikutana na mtu niko na uoga. Maana mtaani kote walijua. Sasa ikawa nilipochukuliwa na auntie yangu, yeye akanipeleka akaenda kuni admit kwenye skuli. Ile unaenda skuli lakini una uoga. Unasema wanafunzi wenzangu wataniambia nini, wataniingiliana nini, watanijaji vipi? Lakini kadri muda ulipokuwa unazidi kwenda, ikawa nazoea zile kejeli za watu. Ikawa naenda hivyo hivyo, isipokuwa ili affect masomo yangu pia, ikawa sifanyi vizuri vile. Kwa sababu sina muda wa kusoma. Nikijaribu kuketi darasani kutulia nachokozwa na wanafunzi wenzangu, especially wa kivulana. Hawataki pia kucheza na mimi. Nikijaribu kuwasongelea wanaondoka. Sasa ikawa pia kuna zile kupigwa na wenzangu. Unaona? Wananiambia nikaketi na wasichana, mimi nishakuwa msichana. Lakini nilivumilia hivyo hivyo. Auntie yangu aliniambia uendelea kusoma maana yake huwezi acha kusoma. Lakini ikawa imenibadilisha mpaka hisia zangu pia. Unaona? Ikawa hisia zangu zinafikiria tu kukaa na wavulana.
Na wavulana.
Wavulana peke yake. Sitaki kuketi karibu na wasichana, nikiambiwa kuhusu msichana sijui msichana yule pale mfuate umtongoze. Nakuwa na uoga, siwezi, nakataa. Nasema mimi sipendi msichana. Sasa hiyo kitu ndo kidogo iliniumiza akili na pia ikasababisha maisha yangu kuharibika baada ya hapo.
Now, I am sure hapa kwa teenage life from 13 years ndio mtoto huwa anaweza kuelewa hasa kuhusu sexuality yake as a teenager. Ulipofika around sasa 13 years, ulijua wewe uko attracted to girls ama boys? Uliweza kujua?
Yeah, nilianza kujua. Kwa sababu unajua siku kuna ile tu wavulana wengine pia wamezaliwa natural wako hivyo. Sio kama mimi vile nilivyotendewa nikabadilika. Kuna wale ambao natural tu wako hivyo. So walivyo notice ikawa wanakuja karibu na mimi pia. Sasa mimi nikiona vile mimi nasikia raha.
Unafurahi.
Nafurahi kwa sababu najua sasa niko na company ambayo mwenyewe naihitaji pia. So ikawa nikajua tu tayari hisia zangu haziko kwa wasichana. Ziko kwa wavulana. Kitu ambacho pia kilimuumiza aunti yangu akili na roho, kwa sababu alitegemea labda baada ya kutibiwa na kuwa cancelled labda ningebadilika. Nikatua hali yangu ya kawaida. Lakini kadri nilivyokuwa nazidi kukua ikawa bado ni vile vile nazidi kuharibika na kuwa kupenda tu wavulana wavulana. Yeah.
So ilifika mahali we mwenyewe maybe ukajiamulia kukuwa na hiyo kufanya hilo tendo na kijana, we mwenyewe ukajiamulia?
Ya, kuna siku katika wale wavulana ambao walikuwa wananifuata nikiwa karibu na wao, kuna mmoja alikuwa sana rafiki yangu sana. Naomba nisiseme jina lake. Sasa ikawa tunaenda naye nyumbani kwetu, tunatulia nyumbani, tunaingia chumbani kwangu, tunacheza. Unaona? Lakini ikawa kucheza kwetu sio kwa kawaida kama vile wavulana. Yeah. Maanake ikawa mimi mwenyewe pia napenda yale mavazi ya kazini zangu wasichana. Tunachukua yale mavazi tunavaa, tunajijaribisha. Tunajiangalia tuko vipi. Tunachukua kama lipstick, vitu kama hizo. Sasa ikafika wakati ikawa sasa ile kuja pale nyumbani yule mvulana ni mazoea. Lakini kawa anti yangu anachukizwa sana na hilo tendo kwa sababu akawa mpendi sana huyo mvulana kuja pale, akawa anasema ule mvulana ndo ananiharibu mimi. Lakini sasa pia mimi nikawa na ile nini, huyu ndo nampenda na huyu ndo nataka aje hapa nyumbani. Kama hutaki hivyo pia mimi nitatoka. Sasa ikawa anti yangu hana budi. Wakazoea hali yangu vile nilivyokuwa naishi. Kawa namleta huyu mvulana, tunafanya tendo. Sasa baada ya hapo anti yangu aliona imezidi. Sasa ikabidi akasema, lakini sasa ilikuwa muda kutoka kama 13 14 years ikawa imesonga ifika kama 16 years hapo, ikawa sasa umezoea ile hali yangu vile nilivyo. Hata nisha join second tayari, niko form 3. Ikawa bado niko na yule yule mvulana mmoja. Sasa baada ya hapo anti yangu akasema sawa, wacha nimalize kusoma. Hakuniambia kwenye akili yake nafikiria nini. Mimi nikamaliza kusoma, sasa nikawa niko comfortable kwa sababu feelings zangu zinachukuliwa vile nataka. Kila mtu amezoea vile naishi. Sasa ikabidi nilipomaliza skuli form 4, anti yangu akaita wazee wengine wakaanza kusema kwamba mimi nitafutiwe bibi kwa lazima. Sasa nikawa mimi yani siwezi kubaliana na hilo. Kila walipokuwa wananiita mimi nakataa. Ndio pakaja mzee mmoja akanikalisha chini. Akaniambia, waonaje ukaombee, labda unaweza badilisha hisia na akili yako pia. Sasa nikafikiria sana mimi mwenyewe tayari nikasema, huyu kama amekuja kuniharibia. Mimi mwenyewe nilikuwa tayari naishi ile maisha ambayo nilikuwa nataka. Lakini baadaye nikakaa nikafikiria, nikasema wacha nikajaribu. Ndio nikapelekwa kwa pastor. Alianza kuniombea, akaniambia niwe na attend services. Kawa naenda. Sasa wakanilazimisha nisiwe namuona ule mvulana tena. Mimi mwenyewe ikawa pia nikabidi nimkorofishe. Nijaribu kitu kipya nione kama natarudi kama vile nilivyoambiwa nilivyokuwa kitambo. Sasa nikawa namkorofisha ili awe mbali na mimi niweze kujaribu hii experience ambayo anti yangu anataka niwe. Nilijaribu, ndio ilikuwa ngumu kwa sababu kuna ile kama unahitaji mtu alafu huwezi mpata, inabidi uvumilie.
Sasa huyo pastor, naweza sema huyo pastor ndo kidogo alinisaidia.
Mhm.
Alinipatia advice, akaniombea, ndo nikakubali kuletwa huyo msichana.
Mhm. Mhm.
Sikuwa na courage ya kuface msichana yoyote nianze kumtongoza na aweze kuwa mke wangu.
Mhm.
Sasa ikabidi nikachaguliwa msichana nikaletewa.
Mhm.
Nilikuwa na kama 18 years.
Mhm.
Yeah, 18 years.
Mhm.
Nikaozeshwa kwa huyo msichana.
Mhm.
Msichana mwenyewe pia alikubaliana na hali yangu.
Mhm. Msichana alijua venye uko au aliambiwa na akakubali?
Aliambiwa kila kitu. Sasa yani kambe ilikuwa ni mtihani kwake pia wa kunibadilisha mimi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay. Alafu mkaoana sasa.
Yeah, tulioana.
Mhm.
Sasa tulivyooana, msichana akanikalisha chini, ndo kanielezea hiyo ambayo nimekuambia kwamba ameamua pia mwenyewe kuja kunisaidia kwa sababu hapendezwi na hali yangu vile nilivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Pia alichukizwa na kile kitendo ambacho uncle yangu alinifanyia, maana alielezewa.
Mhm. Mhm.
Hasa ikawa tunajaribu kila muda kufanya tendo.
Mhm.
Kwa muda sasa tulikuwa tufanya, lakini ikawa ile haufanyi vile inavyotakikana, kwa sababu siwezi kumridhisha yeye, kwa sababu feelings zangu bado kidogo ziko kwingine.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa ikawa yeye ndo aridhiki, mimi mwenyewe pia siridhiki.
Mm. Mm.
Lakini naweza sema tu kwa bahati nzuri
Mm.
ile ile kutoridhishana hapo katikati aliweza kupata mimba.
Mm. Mhm.
Yeah. Aliweza kupata mimba.
Mhm.
Mimba ya kwanza alijifungua mapacha,
Mhm. Aha, wow.
mvulana na msichana.
Mhm.
Yeah. Kitu ambacho mmoja kilinifurahisha kujua kwamba hao watoto wangu, na ndio ikanipatia courage kwamba kumbe naweza badilika, na nikapuuza ile vitu ambazo zilinitokea, nikafungua chapter nyingine ya maisha yangu.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
Na ni kitu ambacho ndo nilikifanya.
Mhm.
Nilipopata wale watoto nikasema hapa ndo basi, ile chapter nimeifunga na nitafanya bidii zote
Mhm. Mhm. Mhm.
watoto wangu pia wasije kupitia hali ambayo nilipitia.
Mhm.
Hapo ndo nilimake promise.
Mhm.
Sasa ikawa tunaishi comfortable na wife wangu. Pia tukaenda watoto wale mapacha walivyoanza kukua, tukafanikiwa kupata mwingine ambaye alikuwa ni mvulana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ikawa tuko na watoto watatu.
Mhm. Na huu wakati wote bado uko faithful kwa your wife?
Yeah.
Haufikirii?
Immediately nilipopata wale watoto wa kwanza wale mapacha, ndo akili yangu iliswitch.
Mhm. Mhm.
Ikaswitch ikaenda tu kwa watoto wangu, ikawa nafikiria tu watoto wangu na mke wangu.
Mhm. Mhm. So watoto sasa uko na watoto watatu.
Watoto watatu.
Ehe, ukawalea.
Nikawalea.
Ehe.
Sasa sijui niseme ni jaribio kutoka kwa Mungu ama ni vipi.
Mhm.
Maana nilivyokuwa nawalea
Mhm.
wale mapacha walipofika miaka 12, 13 hapo, ikawa naona kidogo tabia zao,
Mhm. Mhm. Mapacha ni wavulana na msichana.
mvulana na msichana. Ikawa mvulana tabia yake naiona imebadilika.
Mm. Mhm.
Yaani kambe anaenda yani yuenda vile vile na tabia, yani tabia zake zilikuwa vile vile kama vile zangu nilivyorepiwa.
Mhm. Mhm.
Ikawa namwangalia anachukizwa sana na wasichana katika karibu.
Mhm.
Yaani ukimwambia tu labda ajaribu ule msichana ongea naye, anakuwa na uoga na anachukizwa na kitendo hicho, yani kitendo hicho cha kumsongelea huyo msichana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kama mimi niko na wasiwasi.
Mhm.
Sasa ile akili ikaniregelea tena.
Mm.
Ikawa kwa nini mtoto wangu anaogopa wasichana?
Mm.
Sasa ilikuwa kuna jirani hapo alikuwa na mtoto wake kisichana.
Mhm.
Sasa ikawa huyo msichana kama alikuwa amependezwa na mtoto wangu wa kivulana. Ikawa sasa anajaribu kuwa karibu na yeye. Lakini kila akijaribu kuwa na huo ukaribu, huo mvulana wangu anamsongeza kando, hataki.
Mhm. Mm.
Lakini mvulana mwingine rafiki yake akija, kuna vitendo ambavyo anafanya ambavyo pia mimi mwenyewe nilipitia.
Mm. Mhm.
Sasa ikawa niko na experience navyo naviona.
Mhm. Kama gani?
Okay. Mimi kuna siku nilikuja nyumbani,
Mhm.
Kuna ile unabisha kwanza ndio uingie kwenye chumba cha mtoto ama cha nani ama kwa nani, kwa kokote yani. Sasa hiyo siku mimi sikubisha. Niliingia tu ghafla nataka kumuita, nikamwona ana kiss na mvulana mwingine.
Wana kiss.
Wana kiss. Na so kiss ila kwenye cheek, like deep kiss. Nilishtuka sana, ikabidi nikafunga tu mlango.
At that time ulifikiria nini?
Yaani akili ilirudi tu kule kule ambako mimi mwenyewe nilikuwa nimepafunga. Nikasema siwezi kubali tena watoto wangu pia wapitie hali niliyopitia. Lakini sasa watoto wangu naweza sema walizaliwa hivyo. Sijui ni mtihani gani ambao
Kwa nini wote?
Mpaka msichana pia. Msichana yeye pia alikuwa hapendi wavulana.
Hapendi wavulana na anatamani pia wasichana.
Anatamani wasichana. Umeona? Na ikawa pia mavazi yake hapendi mavazi ya kisichana, anapenda mavazi ya kivulana.
So anavaa kama kijana.
Kama kijana.
Hadi wa leo.
Kama ni suruali ya ndani ananunua boxer.
Hadi wa leo sasa.
Hadi wa leo.
Na last born.
Sasa last born yeye kitu ambacho naweza sema labda ilim affect ni kuona ndugu zake wanafanya. Peka yeye anajaribu. Anajaribu kufanya. Sasa ikawa yeye anajaribu kufanya lakini sio eti feelings zake ziko kwa hapo kwa sana. Ni kwa sababu anaona wenzake wanafanya. Sasa ndo nashuku labda yeye nisipokuwa makini pia ataingilia kule kule. Yeah.
So you can say that watoto wako wote watatu they are, tunaweza sema they are not straight.
Kabisa.
All of them.
All of them.
Mama yao anasema nini ama?
Sasa mama yao hata fadhali mimi mwenyewe. Maana alipitia mimi kunishughulikia mimi. Na sasa anapitia the same thing. Sasa anasema hii ni worse.
Juu ni watoto.
Juu ni watoto wake amewazaa. Na sio tu alirepiwa na mtu kama nilivyofanyiwa mimi. Ama labda walifanyiwa kitu ndo waka switch. Wao wamezaliwa hivyo. Sasa ndo kitu ambacho kinamuumiza akili zaidi hata kuliko mimi.
Ehe. Turudi kwako kidogo. Wewe mwenyewe uliweza kubadilika ama bado kuna vile unasikianga unaona unaishi maybe a lie?
Mimi nilibadilika completely. Kwa sababu sahii hata si feel chochote, si feel any feeling kwa mvulana yoyote. Yeah. Hata ni approach karibu na vipi, ana approach karibu vipi? Si feel anything. Yeah.
Now watoto, do you feel maybe ulipata hao watoto because maybe of what you were doing? Do you feel like they are connected?
Nasema maybe, sijui niseme ni mitihani ya Mungu ama ni punishment, sijajua bado. Sijajua.
Now what are you trying to do maybe ndio to change them wakuwe straight people, straight kids?
Najaribu the same vile nilivyofanyiwa mimi. Kuwapeleka church, japokuwa wanatoroka, lakini nawapeleka church, alafu najaribu kuelezea wale ambao wanafanya services za church awafanye counseling after service, awafanye counseling.
How old are they right now?
Ambao ni mapacha sahii wako 18 years.
Wako?
18 years.
18 years.
Yeah. Huo naweza sema ni second born yuko 16.
16.
Yeah.
Wamechana 2 years.
2 years.
And you see 18 years hao ni watu grown up kabisa.
Kabisa. Kwa hivyo unaangalia vile ugumu ulivyo kuwabadilisha akili zao na feelings, kwa sababu ni mtu mzima tayari huyo.
Mtu mzima.
Yeah.
Now as a father, because you are also a young father, because you see you also married at that age, and now you have your firstborn, who I think they turned 18.
Yeah. They're turning 18. Yeah.
Do you regret maybe the things that you did
Sasa kiupande mwingine namlaumu sana ankoli yangu kwa sababu nashuku kama isingekuwa yeye hii laana isingenipata. Maana na feel like
So you believe it was like a curse?
Like a curse. Kwa sababu unajua ndio nilifanyiwa, sikutaka. Lakini baadaye niliingia nikawa nataka. Sasa maybe nafikiria hapo, maybe laana yangu iliingilia hapo. Sasa ndio maana nimekwambia sijui ni mtihani ama ni punishment ambayo napewa na Mungu. Sijajua bado.
It is very, very sad, seeing your life in your kids. I know it is not something, especially if your life was following that lane, and then seeing it through your children, I know it's a very, very tough moment that you're going through. And maybe you can tell us, have you tried like deliverance, maybe taking them for deliverance, prayers?
Nimejaribu. Nimeita paka pasta nyumbani. Lakini sasa kwa huyu second born kidogo naona ameanza kuacha zile, ameanza kujidistance kidogo na wale ndugu zake. Kwa sababu ndugu zake kuna venye anaweza sema ita take time kidogo. Sina uhakika kama wataendelea ama wataacha. Lakini nashuku ita take time kuchange. Mimi nilichange. Pia mimi naomba the same thing na nitafanya bidii pia wao waweze kuchange. So ule second born naona anakuwa ukaribu kidogo na mimi, kunisikiza ninachomwambia na pia kumsikiza mama yake. Anajaribu kujitoa katika wale ndugu zake, vile vitendo ambavyo wanafanya haigizii tena. Japokuwa yuko peke yake. Ile like afati huyu afati huyu, anabaki tu peke yake. Anafanya tu kusoma nyumbani hivyo. Yeah.
Now as we come to the conclusion, maybe you can tell what have you learned, even using your own story, and what can you tell those people that maybe ruin their, kuna wengine wana nini their kids, kuna wengine wana now wana rape their, of course, nephew, niece, those things they are happening. What can you tell those people?
Kwa wale ambao wanafanyia watu hivyo,
wanafanyia watoto hivyo,
mimi kitu nitasema kwamba malipo ni hapa duniani. Unajua huwezi jua umemfanyia mwenzako hivyo ama mtoto wa mwenzako hivyo, baadaye wewe ukifanikiwa kupata wako atafanyiwa nini? Unaona? Maana kusema ule kweli sio kitu kibaya sana kumfanyia binadamu mwenzako, especially mtoto. Sasa mimi kitu nitawaambia familia zingine zikuwe makini na mahali ambako wanaacha mtoto. Walinde sana watoto wa kivulana, wa kisichana, wote wote. Kwa sababu inaweza kusababishia laana ambayo hukutegemea katika maisha yako.
Yeah. Wow. And of course we pray that God may intervene and change, of course, the life of those kids. And that curse, we pray that it can come to an end. So I'm sure some things happen in life so that also people can learn from them. And I hope even our viewer that wherever you are, you have learned a thing or two, especially when it comes to Nelson's story. And let us also pray for him and pray also for the kids, and God will bless you all. Because this story is also an eye-opener, because I'm sure so many people will learn from it. Yeah, so that is where we'll come to the end of today's program. Till next time, bye-bye from Mombasa County. Where I am right now, I'm in the Ranch Gilgil Gardens in Nakuru County, a place called Gilgil, and this exact area is known as Nagum.
We have subdivided these plots into 50 by 100, meaning it is an eighth of an acre. Now, if you'd want to invest with Faraja Settlers from Gilgil town to this place, it is just 15 kilometers. We have social amenities around. We have Nagum Primary School. We have water. Of course, you can see the borehole on your screen. We have electricity. We have a hospital like Samaritan Hospital nearby. So this is a very, very good place to invest. If you're looking for an investment here in Gilgil, kindly consider the Ranch Gilgil Gardens. A 50 by 100 piece of plot is going for 240,000 Kenya shillings. And if you'd want to own this plot, I always tell you that Faraja Settlers accommodate each and every one of you. So if you'd like to own a 50 by 100 with Faraja Settlers Limited and you don't have 240, we can work with you, and we can work with you in this way. You can deposit 10,000 Kenya shillings only, and of course clear the balance in a very, very flexible payment plan. The 240,000 Kenya shillings is inclusive of your title deed. So after completing the 240,000, you will not need to add any more amount. You will get your title deed within a duration of 1 month after completing paying the 240,000 Kenya shillings. So guys, if you want to own this plot, you can book for a site visit, which happens every Saturday, and you can use our mobile number to book, 0705 5252 52, or you can visit our offices in Nairobi CBD along Ronald Ngala Street, a building known as RNG Plaza in Nairobi, 5th floor, room number 4. And of course, you can come there so that we can be able to plan for a site visit. And of course, people in diaspora, call that number on your screen, 0705 52 52 52, and be able to talk to us so that we can be able to plan how you can be able, or maybe you can send somebody to come and see the plots that we are talking about. So guys, invest with Faraja Settlers Limited and own a 50 by 100 piece of plot in Gilgil, the Ranch Gilgil Gardens, going for 240,000 Kenya shillings only. And of course, you can pay 10,000 and then ulipe pole pole hadi umalize, because we always ensure that we are accommodating you and you will be able to complete this amount in due time. So Faraja Settlers Limited, we always ensure that your property is our priority. Thank you for watching. I am Hiram Maina.